Habari zenu? Nzuri. Karibu kuja mama. Nimeambiwa na mtumishi wa Mungu, mtoto wangu yuko hapa. Huyu nimeita ni mtoto wangu amepotea muda mrefu. Sasa kwa majina naitwa Nerea Atieno Onyango. Oh, nimetoka Kisumu Ahero. Nilikuja kwa maombi, nilileta Elizabeth Adhiambo kwa maombi na tukakaa wiki moja akapotea. Sasa ilikuwa mwezi wa 9. Sasa nimemzunguka Mombasa nikimtafuta, mara iko Mazeras, mara iko Changamwe, mara iko Majengo. Sasa mwisho nilienda kwa mtumishi wa Mungu akaniambia nije nimtafute kwa hospitali ingine Mritini. Basi ndio nimekuja na nikampata. Nimepata kama mtoto sasa yuko na afya nzuri na ni mzima. Tena wamempatia dawa na bado watanipatia dawa niende nayo nyumbani bure.
Elizabeth nimepona, naenda nyumbani.
Kwa majina naitwa Amina Abdalla, mwenyekiti wa Mombasa Women Empowerment for Mental Treatment and Rehabilitation Center. Leo ni furaha kwetu sana kupokea Mama Eliza. Eliza aliweza kuletwa hapa na maofisa wa polisi kutoka Mariakani, wakidai kwamba wanamuona katika Mariakani Highway akiwa katika hali mbaya na ni mgonjwa wa akili, na pia kuna mambo alikuwa anafanya ambayo si ya kawaida. So wale maofisa wa polisi wamekuwa wakimsaidia huo muda wote kujaribu tu kumpa chakula, ndipo wakasema kwamba wamekumbuka kuna hili shirika ambalo linasaidia wagonjwa wa akili wanaokuwa barabarani, ndio wakaweza kutupigia kutoka Mariakani Police Station na wakatueleza hali ya mgonjwa hapo barabarani, tukawaambia waweze kutusaidia wamchukue watuletee. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu sana, ofisa mmoja ambaye ni mwanamke alijitolea sana na akaweza kutafuta gari na akamchukua mpaka akamfikisha hapa. Na alipomfikisha kituoni kweli tukaona kwamba ni mgonjwa wa akili, na pia kuna kidogo ambapo ni kama alizaliwa kutoka udogoni kwake kukiwa na itilafu kidogo. Kwa hivyo tukaweza kumdhibiti hapa na akaweza kupatiwa matibabu, na hatukujua mzazi wake huo muda wote mpaka leo ndio tumepata tu mama akisema kwamba ndio mzazi wake, na ni kweli kwa sababu wanafanana. Na tumeshukuru sana kama shirika kwamba Elizabeth leo amempata mamake, at least anaweza rudi nyumbani, na tutakuwa tunamsupport kila mwezi kulingana na hali ya mama. Anasema hata fare ya kuja hapa inaweza kuwa ni changamoto. Kwa hivyo tumemwambia mama tutamsupport kulingana na uwezo wetu, ya kwamba anaweza kuja kuchukua dawa kila mwezi bila malipo, na ikiwa Eliza lazima aone daktari, basi tutaweza kutuma tikiti ili aweze kuletwa kwa review. Tunashukuru sana. Bado changamoto tunawapatia wale ambao wagonjwa wao wako katika hii sehemu yetu hapa, wamepona na hawajakuwa tayari kuja kuwachukua. Kwa wale ambao tafadhalini tumepata familia, hakuna daktari mzuri kushinda familia. Mnapochukua mgonjwa wenu na kuendelea naye nyumbani, tutakuwa tumesaidiana zaidi. Na mkituachia aishi hapa, mjue kwamba hicho ni kitanda kingeweza kusaidia mgonjwa mwingine. Kwa hivyo mimi nawaomba tafadhali, na fans wetu ambao mnatufuata kila tunapoweka video zetu, tafadhalini, kama tumechukua mgonjwa barabarani, jaribuni sana kuzizungusha kwa sababu ya kutafuta familia. Sasa hii utafanya fair. Sawa, utafikisha sawa, lakini yule mtu wa pikipiki tutamlipa sisi. Hiyo.